Yes, bana, kikubwa ni shukran sana kwa kwamba umechukua muda wako na kusubscribe katika channel yetu. Tunasema asante kwa kwamba unazidi kutufuatilia katika matukio pamoja na habari kama ambavyo yanatufikia katika meza yetu ya habari. Na siku ya leo tuna taarifa mbili. Kwanza kabisa, taarifa ya kwanza ni kuhusiana na uteuzi ambao ameufanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kisha taarifa ya pili ni kuhusiana na kile ambacho amekifanya mkuu wa wilaya ambaye anafahamika kama Jokate Mwegelo, na hapa nimekuwekea video yake, utapata wasaa wa kumtazama mwanzo mpaka mwisho katika utekelezaji wa yale ambayo yameagizwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utaona kwamba ni kitu gani hasa ambacho amekifanya. Lakini taarifa kutoka Ikulu ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan siku ya leo, ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2021, amefanya uteuzi ambako amemteua Profesa Penina Onivieli Muhando kuwa mwenyekiti wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, yani TCU. Na Profesa Muhando amechukua nafasi ya Profesa Mayunga Habibu Hemedi ambaye alifariki dunia tarehe 20 Julai mwaka 2021, na uteuzi huo umeanza tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2021. Na taarifa hiyo kutoka Ikulu imetolewa na Jafar Haniu, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu siku ya leo, ambaye pia ndiye aliyetia saini katika barua hiyo. Lakini kama nilivyokuambia kwamba utapata wasaa wa kumtazama DC Jokate Mwegelo, tazama katika video hii. Lakini vile vile usisahau kutupa maoni yako hapo chini mwanzo mpaka mwisho ya kwamba unaonaje uteuzi huu ambao ameufanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika utekelezaji wa kuwapa wanawake nafasi nyingi sana katika serikali. Hakika tunaona kwa namna ambavyo anajitahidi kuhakikisha kwamba anatengeneza zile asilimia 50 kwa 50 kama alivyoahidi.
Wa habari, dhumuni la kuwaita na kuwaomba na kuwaalika kufika leo hii kwenye ukumbi wetu wa Idi Nyundo siku ya leo ni kuwatangazia rasmi kwamba tunakwenda sisi kama wilaya ya Temeke kufanya jambo ambalo tumeliita Temeke Gulio.
Amount.
Pigeni makofi. Na lengo kubwa la kufanya Temeke Gulio ni kutoa fursa adhimu kwa wafanyabiashara, hususan wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanafanya biashara zao ndani ya wilaya ya Temeke, kuweza kufanya biashara zao, kuweza kutangaza biashara zao na kutengeneza mfumo mzuri rasmi ya watu wafanyabiashara wadogo wadogo kufanya biashara zao. Na niseme tu kwamba kwenye Temeke Gulio, katika kipindi chote ambacho tutafanya hii kampeni, tumelenga kubeba hawa wenzetu wa machinga, na tunataka sana wamachinga waione hii kama fursa, kwa sababu tutakwenda kufanya magulio kwenye maeneo mbalimbali, ikiwemo maeneo yao ambayo ofisi ya mkurugenzi imeweza kuyaainisha kwa ajili ya wao sasa kufanya biashara katika maeneo ambayo ni rasmi, maeneo ambayo ni rafiki na maeneo ambayo yanafikika kwa urahisi. Sasa katika hili pia zimetoka bilioni 5 kwa halmashauri kadhaa ambazo lina wafanyabiashara wadogo wadogo wengi, Temeke ikiwemo, kwenda kwenye maeneo ambayo tumeelekeza wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa maana machinga waende, na ambao bado wana changamoto ya kimiundombinu, kwa maana ya choo, pengine sakafu iko vizuri. Mama yetu ametuona, mama yetu amewaona wamachinga na ametoa fedha kwenye mpango wake ule wa maendeleo na mapambano dhidi ya uviko 19. Maelekezo yangu kwa manispaa ikiongozwa na mkurugenzi ni kuhakikisha mnaandaa ule mpango haraka iwezekanavyo ili tuweze kuwasilisha mkoani kwa ajili ya utekelezaji mara moja, ili wafanyabiashara waendelee kupata mazingira rafiki ya kufanyia biashara zao. Tumepata karibuni bilioni 5 hivi, au sio mkurugenzi? Si ndio mchumi? Almost bilioni 5. Tumekuwa tuna changamoto ya madarasa 157 kwenye shule zetu sekondari ndani ya manispaa ya Temeke. Yaani hapa ninapozungumza, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini Kwa kile ambacho hata Mheshimiwa Ummy Mwalimu, waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa, amekielezea jana kwamba wanafunzi wote wa form 1 wataingia kwa mkupuo 1 Januari. Manispaa ya Temeke tumepata bilioni 3.14 ujenzi wa madarasa yote yanayohitajika kwa ajili ya wanafunzi kuingia wote mwakani 2022 mwezi wa kwanza. Tupige makofi. Lakini pia kwenye swala la afya tumepata pia fedha. Toangoma tunakwenda kujenga kituo cha afya, tumepewa milioni 250. Lakini pia kwa sababu tuko bado kwenye mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID uviko 19, na mapambano hayo ni endelevu, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amesema kuna silaha nyingi, na kati ya hizo silaha chanjo ni silaha madhubuti. Chanjo oye! Na mimi nimeshachanja, si mliniona nilichanja na niko vizuri. Kwa hiyo kuna hela tumepewa kwa ajili ya kufanya kampeni, na najua kwa hili nikushukuru sana shehe wetu wa wilaya, ulifanya uhamasishaji mkubwa sana na ulitusaidia kwenye misikiti mingi hapa Temeke, mmeweza kuchanja. Tunakushukuru sana shehe wetu wa wilaya. Sasa mimi nitumie fursa hii kuhakikishia wanatemeke kwamba hizi fedha tulizopatiwa, na nikihakikishie pia chama chetu cha Mapinduzi ambacho ndio kimeshika dola na kinasimamia utekelezaji wa ilani, kwamba fedha hizi ambazo tumepatiwa tutazisimamia kwa uadilifu mkubwa, tutazisimamia kwa uadilifu mkubwa, na kile ambacho kimeainishwa kitaenda kufanya kazi iliyoainishwa. Kama ni madarasa 157, mkurugenzi, tupate madarasa 157. Ukitupa madarasa 160 sio mbaya, kwa sababu utakuwa umejipanga, umeweka, umejiongeza. Lakini ukitupa madarasa 150 tutaanza kuulizana maswali. Uturuko na timu yako na timu yenu mko vizuri. Mimi naamini mtasimamia hili kwa weledi mkubwa, kwa sababu Mheshimiwa Rais alijitoa kwa ajili ya wananchi, na sisi wasaidizi wake lazima tusimame kidete kuhakikisha maono yake yanafikiwa, na wananchi lazima wajue kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwaletea uweli, kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Tanzania oye! Lakini kabla sijamaliza, kama nilivyoelezea pale awali, tuna wadau wetu ambao wanatuunga mkono kwenye hili jambo. Naomba niwape.